Hi guys, my guys, welcome to my YouTube channel as DJTwinstar254, my social handle pages as DJTwinstar254 and my TikTok page as Rehema with an H at the end. So guys, today as we are here with my camera person, tumekuja tena na story ingine. A very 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 different story. Of which ni kitu inaendelea tu. Hata si kitu inaendelea, ni kitu inakuaga. Ni kitu inakuanga. Kama Mkenya ni kitu inakuanga. Tuseme tu hivyo, si ndio?
Yeah.
Ni kitu inakuanga, ni kitu iko, ni kitu ina continue. Na by the way, tusipochunga inaweza tupeleka mahali pabaya. Si inaweza, inatupelekanga mahali pabaya. Of which tunapata kama si hata kama kuna hii kitu yenye unapata mtu akipata pesa, by the time, when the time goes, anaanza kuinvest kuinvest kuinvest, apate pesa zaidi na zaidi na zaidi, pesa zikuwe mingi. Unapata pesa, asipochunga pesa, hiyo pesa inaanza kumovercome, si ndio, my camera person?
Mm.
Unapata hiyo pesa inaanza kumovercome. So pesa ikimovercome, unapata anatumia hiyo pesa vibaya vibaya hadi anaenda mahali, yani tuseme tu ni raha mingi, si ndio?
Mm.
Raha mingi, unapata anaenda mahali, hizo pesa tu zinakuja zinaisha, ajui venye hizo pesa zimeisha, mtu ana turn. Unashangaa, guy, is this the person that mwenye tulikuwa tunamwona alikuwa na pesa ka kitu ingine, but saizi venye anakaa hadi anaogopa hadi kujiexpose venye alikuwa anajiexpose before venye alikuwa na pesa. Unapata inampatia hard time, wengine ina push into depression. Unapata yani life yake inakuwa so so miserable, unaona? Hapo ni kama pesa imemovercome. Na kuna watu wengine wakishapata do wana continue na hiyo generation ya pesa. Sijui kama mna understand hapo, si ndio?
Yeah.
Yani wana continue na hiyo generation ya pesa. It's like, si rahisi sasa pesa ianze kuisha. Because naweza sema huyo ni mtu anajua mahali penye do imetoka. Juu pesa huendi ukichukua chukua hivi. Eh, ungekuwa unachukua chukua pesa hivi, aisee, tungekuwa matajiri sana.
Eh, sana sana.
So wewe ni mtu anajua mahali penye hiyo do imetoka. Na maybe I can ask, maybe my camera person anaweza kuuliza, what if una invest saizi, si ndio?
Yeah.
And then all of a sudden your children wamekuwa wakubwa, unaweza taka tu wakikuomba pesa unawapatia tu pesa just like that?
Ai, mi siwezi, lazima nijue anataka kufanyia nini. Najua pia unaweza mpatia pesa, mdekeze sana na pesa, alafu ile time imeisha ama ile time wewe hauko, maybe umepass for example, unakuta anakuwa na shida ama ile kitu umemwachia anauza, akiuza anatumia hiyo pesa, ajuana hiyo uchungu. Sasa si ametumia hiyo pesa imeisha, anajiingiza sasa kwa ujambazi ama anajiingiza kwa vitu zingine, kwa sababu ama mwingine anakuwa sasa na hiyo traumatization ya nini, ya traumatization ama ni kuwa na depression, unaona?
Depression.
Kwa sababu Alizoea kupewa, ajui mahali pesa inatokea, ama ajui mwenye alikuwa anapata hiyo pesa alikuwa na hard kiaje ndo apate hiyo pesa.
After pesa imeisha.
So yeye alipata, so anakuwa na ile ninio tu ya kupewa, ako na ile ajui kufanya kazi in short.
So guys, continue coping up with me na niulize, what if your parents walikuwa yani life yao ilikuwa ya do, yani the generation ilikuwa tu ni ya pesa, kukakuja hadi ikakufikia wewe, wewe umelelewa mahali pa pesa, ikakufikia wewe, of which wewe hujui venye una handle hiyo pesa, na maybe kwa familia you are the only child ama you are the only kid, ujui venye utahandle hiyo pesa, and then tu mambo ikafanyika tu hapo katikati, ukakuwa na mtoi, and the kid bado ako kwa hiyo tu familia ya pesa. So unajua hujui venye hiyo pesa ilianzia, mahali penye hiyo pesa ilianzia, juu si ulianzisha, si ndio?
Ah.
So naweza kuuliza, like the more unaendelea hivyo unaendelea hivyo and your kid amekuwa mkubwa, unaweza taka umjulishe mahali penye pesa inatoka ama uendelee umlee venye wewe umelelewa?
Hapana, mimi kwa kuangalia kwangu ama Kulingana na mimi, mtoto kama sasa tuseme kama wewe si umeendeleza hiyo pesa, venye umeendeleza hiyo pesa, pia huyo mtoto unafaa umpatie clue ama umpatie ujanja fulani, asikuwe mtu mwingine mjinga ati kama wewe hauko, ama akipata hiyo chance ya kukaa na hiyo pesa aanze kuharibu. Pia na yeye aendelee kuiendeleza, unaona, kama venye wewe uliachiwa, unaona.
But maybe But maybe nikuulize, kama wewe uliachiwa, okay, your parents wao waliachiwa company and the company kuachiwa wakaishughulikia and those stuffs, and then ukakuja, so unajua sasa ni wewe atakuachia. So they never told you hiyo company ilitoka. Wewe unajua tu company ni ya the parents. Ujui hiyo company ilianzia wapi, ujui venye watu wana manage hiyo pesa. So juu wewe ushaachiwa hiyo company, unajua kila kitu yenye iko hapo ni yangu, ni wewe una own, si ndio? So the thing is, unajua tu pia mi nitaachia mtoto hii company, lakini venye unatumia hizo pesa si poa venye wazazi wako walikuwa wanaitumia, unaona? So hiyo mi naona that thing ina end up kufanya watu wengi wanakuwa na depression sana.
Ah, kiaje?
Ki hivi, unakuta the company umeachiwa, si ndio? Hukuwa itaka kujua hii company ilitoka wapi, ilianziaje, ilikujaje kujaje, unaona? So the thing is, wewe unajua tu the only thing my child anataka tu ni pesa, juu ameona already mi ni tajiri. Ameona tu ni pesa anataka, ni pesa anataka. Hadi akikuitisha tu, akikupigia tu simu, wewe unajua tu mtu yeye anataka pesa, si ndio? So this thing inafanya like, unajua saa zingine unakuta mtoto tu, unaweza sema hadi ni kama mtoto ametumwa kuja kunimaliza, juu akipiga tu simu ni pesa, and then umempatia pesa venye unaweza. You again unatumia hizo pesa venye unataka. Instead upatie mtoto wako inherit hiyo company, ukaona pesa zinakuishia, ikabidi umeuza kampuni.
Sasa unaona wewe, unajua kama tuseme for example kampuni inakuwa na historia, yaani kila kitu kenye kinafanyika hapa in this earth iko na history, kuna record, kuna nini, unaona za hizo details, yani za hizo kampuni. So lazima utajua na mwanzilishi hivyo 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 hivyo.
But unajua watu wengine hawakuangi interested.
Ile kitu unajua kile kitu inaharibu ni ile kitu inaharibu.
Maybe
Sasa tuseme sasa venye umenielezea, tuseme sasa nimeachiwa, mimi si ndo natumia pesa vibaya. Sasa mimi juu natumia pesa vibaya, parents wangu hawakuwa wamebother na mimi kunielezea ama kunielekeza kuhusu maisha, unaona? So nilikuwa maybe hata nilikuwa nataka kumwomba ushauri ama kumwambia kitu ingine muhimu, yeye kwa akili yake anathink tu, ah, huyu anataka pesa. Nakwambia, oh, okay, ni sawa, nipatie one minute nitakupatia pesa ama nitakucall mtoto anaangalia ni pesa. So kwa akili yake, kwa mind ya huyo parent anaona tu pesa ita solve everything huyo mtoto anataka, unaona? Hata kujua hata mtoto ana grow aje, ako na tabia gani, ama ni mtoto gani ako. Unajua watoto kama tuseme uko na wawili watatu, kunaye mtoto mtundu, kunaye mtoto Wa kusikiliza.
Kusikiliza.
Sasa unaona, sasa unakuta huyu mtoto mtundu, yani hata umpatie kitu hawezi, ama umwachie hiyo kampuni maybe ataweza iuza, lakini kunayo yule anaweza, unaweza mwachia hiyo kampuni iendeleze vizuri vizuri.
Vizuri.
So utasema huyu mtoto yes, utaandika huyu mtoto ama hii kampuni inarithiwa ni huyu na huyu. So unakuwaga na lawyer kama kampuni mkubwa hii lazima kuna lawyer, kuna nini eh.
Unapata shares wote.
So watakuwa ako na shares, maybe akigawanyiwa yake akiuza, si yeye atajua venye ataishi, lakini hivyo sasa ndio hivyo inata eh,
But naweza sema hiyo life huwezi compare na watu wenye wameanzia chini chini, from bottom to up.
eh, eh,
Unaona? Hiyo life like hiyo life ni ya watu wenye washazoea.
eh,
Na unapata hao watu ndo sana sana wanakufa haraka, wanapatwa na magonjwa tu hizi ndogo ndogo hadi zinakuja zinakuwa kubwa.
mm, mm,
But mtu anajua mahali penye deep down hiyo pesa imetoka.
ah,
Hata mtoto wake amuitishe, atakaa ako na milioni, amuitishe hiyo milioni, atakujua hiyo milioni inafanya nini.
mm, mm.
From starting from A to Z, we explain kila kitu venye hiyo pesa itaenda itaenda itaenda.
Kila kitu.
Na The more nakuexplainia, the more unaenda ukipunguza.
Mm,
Unaona? So by the time yeye alikuwa amepiga mahesabu yake, hiyo stuff inakuja 500,000. By the time namaliza kuongea naye, hizo vitu zimekuja 100,000. Anakuuliza, hizo 400,000 zingine ulikuwa unataka kupeleka wapi? Unaona? So mtu anajua deep down mahali penye do zimetoka.
Zimetoka, eh.
Si rahisi hadi nini apate raha sana, raha mingi za dunia.
Alafu unakuta pia Pia unakuta watoto wanawalea venye inastahili.
Inastahili. Yani ukweli hapo unakuta watoto wanalelewa venye inafaa. Like nakumbuka my brother alikuwa akiniambia story, ananiambia ye akiona watoto wake wameanza kumzoea na pesa, anawapeleka Kibra. Anawaambia ati, "My kids, pesa zimeisha, hapa ndo nimeona naweza afford."
Baya nini sasa?
Unajua the kids wataanza, hii ni maisha gani sasa tumeanza? So anawaambia it's either mzoee ama hata ili venye tunaishi hapa, tunaishi kwa nyumba. It's either mzoee ama tuende tuishi huko nje. Unaona? So akiona wameanza kucope up, anawarudisha tena kwa lifestyle ya pesa. The mama na watoto wameanza kuzoea pesa tena, anawarudisha wapi?
Hiyo itakuwa ngumu.
Huko ghetto.
Unajua pesa, acha mambo ya pesa ni ngumu sana, inategemea na roho yako ikoje, unajua, ama wewe plan, yani do you have a plan with your life?
Sasa ndio lazima ako na plan. Lakini unajua the thing is, mi nilimuuliza, those kids of yours umewapeleka national school, si ndio?
Ah, kunaye mtu unajua, seme for example, Eh.
Na kuniambia ukiwapeleka huko hivyo ghetto huko Kibra, mali penye unafungua tu hivi mlango unavuka mtaro. Unafungua mlango ukivuka mtaro. Ukiwapeleka huko hivyo, still watakuwa wanasomea hiyo shule ya Kibra. Not shule ya Kibra, hiyo shule national. Sasa hapo hivyo akaniambia the moment si amewaanzisha na life poa. The moment ashawahamisha huko hivyo kwa hiyo life, amewapeleka Kibra ama amewapeleka tu ghetto fulani hivi. Mahali penye anajua maisha kitu kama Mathare. Unaona venye Mathare kuna kwanga? Hivyo, kitu kama Mathare hivyo. Ashawapeleka tu huko. Hadi anawapeleka hizo shule zenye ushaiona shule unaingia hivi shule iko kwa plot. Unaingia hivi unaambiwa do ya kwanza ni shule, hiyo ni grade 1, grade 2, alafu do ya tatu ni nyumba yangu. Alafu unavuka unaenda hizo zingine. Na still bado landlord anaishi kwa hiyo plot. Unaona? Anawapeleka kwa shule kama hizo. Unaona? So the moment hadi wamerudi kwa hiyo nyumba ya nini, kwa hapo hivyo kwa life yao hiyo normal ya utajiri, bado still tu atakuwa anawapeleka kwa hiyo shule. Yaani kama kuna challenge kubwa sana.
Sasa hiyo si ni hata bado hapo una waste of time na money.
Si ndio?
Kwa sababu
Hapo hiyo ni wastage of money. Cause ulianzisha tu watoto vizuri. Kitu iko tu ni uwafundishe kuna kupata na kuna kukosa.
Una minimize.
Na hii pesa hatuchuni. Unajua our parents walikuwa wanazoea kutuambia ukimwomba ati kama ni 10 bob akachange tu hivi, anakwambia unadhani anakojoa pesa. Unaona? Nikikojoa nakojoa coins. Unaona? So kitu tu naweza sema, due to our parents venye wametufundisha na venye tuna mahali penye tunajua do inatoka, enyewe si rahisi. So mi naweza sema tu pia hawa watu wenye okay lifestyle yao ni poa sana. Pia like wafundishe watoto wao mahali penye do zinatoka. Hata kama tu ulizaliwa kwa rich family, lazima hakuna mtu alizaliwa tu hivi akaingia kwa mansion. Unaona? Ukianzia na your ancestors, hakuna mwenye alizaliwa akaingia kwa mansion. Lazima tu alianzia chini.
Alianzia mahali. So na wao wakue wajue venye watalea juu, kwa sababu hata ukiangalia watoto wengi hapa mtaani, mtoto yani kwao si eti hana kitu yoyote, wako na pesa, lakini wenyewe ndio number one kufanya uwizi. Unaona?
Ukweli.
So unakuta venye yani ni kulingana venye ana nini amelelewa, unaona? So akikosa ajui hata ataanzia wapi ama ataanzia maisha wapi, unaona?
Yeah, that's true.
So unakuta inampeleka mahali pengine, anaanza kuumiza wengine, ama ameshikwa ama nini, anaingia kwa vitu hazieleweki, unaona?
So guys, remember to follow us on our pages as YouTube page as DJTwinstar254, Facebook page DJ Twinstar 254, Instagram as DJ Twinstar 254, and our TikTok page as Rehema with an H at the end, Rehema RM. Remember to follow us, remember to like, remember to share, and remember to subscribe. We need your comments about this story and this content. Please, guys, remember to follow us, remember to share, remember to like. Tukiendelea endelea, my cameraman. Hapo hivyo kwa tunaweza sema naweza kuuliza like kama unaona aje mtu alianzia chini, si ndio? Alafu anakuja kuja akapata do. All of a sudden tu hivi akachange. Akachange, yani lifestyle yake ikaanza kuwa more fun. Unaona? Ni nini inafanya aanze kutumia tu pesa ovyo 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 ovyo? Juu unajua obvious ushasema mi life ya umaskini nilishatoka, so ni hivyo, nishapata do, ni hivyo, life ya umaskini nilishatoka, siwezi rudi. Unaona? Siwezi rudi. But unapata the moment anapata hiyo do, ameendelea, ameendelea, ameendelea. At a point mnakuja tena kusikia huyu mtu, oh, alianza akiwa chini, hapo katikati alikuwa juu, alikuwa juu, alikuwa juu, kufikia huku juu kabisa. Instead aendelee kuwa more high, tunakuja kusikia saizi ako chini, tunamchangishia hapo sijui nini nini. Ni nini inaweza fanya mtu aend up kukua hivyo?
Hiyo ni si ni yani ajui kujimanage na hiyo pesa, unaona. So alipata pesa akaingiwa na kiburi, alafu
Alipata pesa akaingiwa na kiburi.
Sasa kiburi kinamfanya aone tu pesa. Unajua sasa ukiwa na ile kiburi unasema, "Ah, mi niko na pesa, nini mnaweza niambia?" Watu ukipata mtu yoyote, ah, naweza kuslap na pesa, unaona. So unakuwa na ile kiburi, haujui kama hiyo ni pesa yenye unaweza kaa nayo na inaisha anytime ama kitu yote Unaona.
Yeah, that's true. Na pia mi naona ni ile mentality yenye mtu amejiwekea, ah, si nili struggle ndo nikapata hii pesa. Unaona? So unaona before upate hii do ulikuwa umestruggle. Unaona tu after umepata hii pesa huwezi struggle tena. But you never know venye hizi pesa, unajua pesa nazo zikuanga tempting.
Sana.
Unaweza fanya tu kitu tu hivi kidogo tu, pesa ikuje kaa yote. But after ushaona tu kila kitu imekuwa sawa, vitu zimeenda vulai, mambo zimeharibika. The more vitu zina, si tuna expect vitu kwako ziende vizuri sana, si tunaona unaanza kuenda chini, Kuenda chini, kuenda chini.
Chini. Nashinda huyu mtu shida ni
Tunashangaa. Alafu unaanza kusema, ah, kuna watu wengine haukuwa nataka wanione nikiwa na pesa. Kuna watu hadi unaanza kuwekeleana ati kasi ingekuwa na date huyu hizi pesa venye tu tuliachana ndo nikaprosper.
Sasa Unajua ukileta opportunity nani anaweza kataa opportunity?
Lakini unapata mtu anasema ati venye tu niliacha tu kudate huyu, pesa ilianza kuisha. Venye nilianza tu kudate huyu, pesa ilianza kuingia.
Naisha aje? Kwani yeye ndo alienda na hiyo pesa?
Hata ndo nashangaanga hiyo point, Venye tu nilianza, niliacha tu kumdate, milango zikafunguka.
Inaisha.
Unaona? Venye tu niliacha tu hivi, hiyo siku tu aliniambia tume break up, milango zikafunguka. Wengine wanaanza kusema, oh, ni familia yangu hata ilikuwa inataka kunionea, ilikuwa inanionea gere, sijui ni familia yangu, sijui ni nini. Oh, ni unaanza tu kulaumu kulaumu
Hiyo ni mambo tu, wewe ndio haukumanage hiyo pesa.
si ndio? Wewe ndio huku maintain hiyo pesa, huku manage, uliacha pesa iku overcome.
So ikakupeleka mrama.
My cousins wanapenda kusema kikakuramba.
Ikakuramba na mapema.
Kikakuramba.
Sawa.
So mi naweza sema tu hiyo kitu iko, yaani ukijua tu ukijua ku maintain pesa, ukijua ku overcome pesa ni poa, si pesa iku overcome. Unaona? That thing is the best, is the best. Na ni poa pia kupata do.
Sana.
Juu pesa, tuseme tu pesa ni 99% of everything. So guys, remember to follow us on our TikTok page on as Rehema with an H at the end, Rehema RM. YouTube page as DJTwinstar 254, Instagram page DJ Twinstar 254, and IG DJ Twinstar 254. Bye.